Mambo, bila shaka uko poa. Ni headline za Mama Dangote akionyeshwa kujibu mashabiki wa mtoto wake, mashabiki wa Diamond Platnumz. Baada ya kumsema sana mtoto wake, Mama Dangote ameona isiwe tabu wala wasimchoshe, acha hawajibu. Hii ni baada ya headline za baba yake na Diamond Platnumz, Mzee Abduli, kuonekana akiwa anapanda daladala na kuonekana akionekana kuishi maisha magumu, maisha ambayo hafanani hata robo na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Watu wanasema Diamond yeye ni mtu mwenye fedha, ni mtu superstar, maisha yake ni mazuri, kwa nini anashindwa kumsaidia baba yake mzazi? Na baba yake anaonekana anaishi uswahilini na maisha anayoishi ni magumu. Angempatia hata mtaji basi baba yake, hampatie hata usafiri ili aweze kutembelea, na hampatie hata nyumba nzuri ya kuishi kama yeye anavyoishi. Maana anaonekana Diamond ni anamjali mama yake mzazi tu, lakini mzee Abdul yeye wala hamjali. Baada ya maneno mengi kusemekana, tulikuwa tunasubiri kwa hamu familia hii iweze kusema chochote, lakini Diamond Platnumz mpaka sasa hakuzungumza chochote, ila mama yake Bi Sandra akaona isiwe tabu wala isiwe shida, wacha awatolee mapovu hawa watu wanaoendelea kumsakama na kumwandama mtoto wake. Hii ni baada ya shabiki mmoja kukomenti kuwa na kusema hivi: mbona nyie mmeshindwa kumpatia faraja baba yake na Diamond Platnumz? Mzee anahangaika mtaani huku tunamuingisha kila siku, nyie mpo bize na anasa za laana za dunia. Waja laana nyie, waja laana nyie, mwanafamilia mwenzenu mmemtelekeza, ndo mtaweza jali familia za watu wengine? Ebo akamalizia na emoji vya kucheka. Huyu mtu akakomenti hilo baada ya kina Diamond kuonekana wakiwa na huruma sana na familia za watu wengine na familia yao wakiwa wanaisahau. Ndipo shabiki mmoja akaona isiwe tabu, acha watolee povu kwa kuwaambia hivyo. Baada ya komenti hiyo, Mama Dangote alipoipitia hiyo komenti imeonyesha kumchoma na kumkera na kuchoshwa na maneno ya mashabiki wa Diamond Platnumz, naye akaamua kujibu hivi: mnataka apewe nini? Akauliza, kisha akaendelea, kama kupewa anapewa sana, na isitoshe ana mtoto mkubwa zaidi ya mwanangu mnayemsakama kukicha, au mnataka ambebe kichwani atembee naye? Hayo ni maneno ya Mama Dangote baada ya huyo shabiki kukomenti kuwa hawamsaidii mzee Abduli na anaonekana akihangaika akifanya biashara vyake huko Uswazi, na wao mashabiki wa Diamond wakimuungisha baba yake huyo kwa sababu na wao wanaishi naye huko huko Uswazi. Lakini Bi Sandra ameshindwa kuvumilia hilo na akaamua kuwajia juu hawa mashabiki wanaomsakama mwanae na kusema kuwa mzee Abduli hana mtoto mwingine. Mzee Abduli ni kula mtoto mwingine kama Queen Darleen. Queen Darleen tunafahamu ni mtoto wa kwanza wa mzee Abduli. Sasa sijui Mama Dangote ama moja kwa moja anamsemea Queen Darleen ama anasemea mtoto mwingine, lakini mzee Abduli hana tu watoto wawili, ana wengine tena wawili, kwa jumla ana watoto wanne. Kwa hiyo anataka wasimsakame sana mwanae, bali kuna watoto wengine nao wawasakame. Lakini Mama Dangote asisahau kuwa Diamond Platnumz ndiye superstar mkubwa kuliko hao watoto wengine. Kwa hiyo lazima watu watamwangalia yeye kwamba yeye ndiyo ana uwezo sana kuliko hao watu wengine. Na watoto wa mzee Abduli wanayefahamika haswa ni Diamond Platnumz na dada yake ambaye ni Queen Darleen, ambaye Queen Darleen ameolewa hivi karibuni na sasa hivi ana mtoto huyo ambaye ni Balkis. Ndipo Mama Dangote labda anamsemea Queen Darleen, na watu walikuwa wanasema Mama Dangote na Queen Darleen hawaelewani vizuri pamoja na binti yake Esma, baada ya kuwa Queen Darleen akifanya pati zake mbalimbali, Mama Dangote na mtoto wake ambaye ni Esma hawaonekani katika shughuli hizo, kama 40 ya mtoto wake Queen Darleen ambaye ni Balkis, Mama Dangote hakuonekana wala Esma. Na ndipo watu wakataka kujua kuna nini hapo, ama Mama Dangote na Queen Darleen hawaelewani. Tufahamu tu ya kuwa Queen Darleen na Diamond Platnumz wamekutana kwa baba Yaani baba yake Queen Darleen ndiye baba yake na Diamond Platnumz. Lakini Mama Dangote yeye mtoto wake ni Diamond na Queen Darleen mama yake ni mwingine, sio Mama Diamond Platnumz. Labda kwa sababu Queen Darleen huyu sio mama yake mzazi, ndipo hawana maelewano mazuri, ama Mama Dangote Queen Darleen kwa sababu sio mtoto wake, na ndio maana hawezi kumuonyesha upendo kama anawaonyesha mtoto wake Esma na mtoto wake Diamond Platnumz. Esma na Diamond Platnumz wamekutana kwa mama, yani mama yao mmoja ambaye ni Bi Sandra, lakini baba tofauti. Diamond yeye baba yake ni Mzee Abduli na Esma baba yake ni mtu mwingine, sio Mzee Abduli. Wao wamekutana tu kwa mama. Tuna undugu kwa mama na undugu kwa baba. Tunafahamu kwa mama watu wengi ndio huwa wanapendana sana kuliko kwa baba. Labda kwa baba wao wamelelewa sehemu moja ndipo upendo unakuwepo, lakini wakiwa wamelelewa tofauti tofauti, upendo sana unahamia kwa ndugu wa upande wa mama. Mama Dangote ameamua kujibu hayo na kuchoshwa na maneno yanayoendelea katika mtandao ya kijamii. Je, wewe comment yako unasemaje? Mama Dangote amejibu sahihi hayo anayosema au amejibu tu ili watu wasiendelee kumsakama mtoto wake? Mzee Abduli angekuwa anasaidiwa, angekuwa na maisha hayo? Hebu wewe toa mtazamo wako na maoni yako. Haya yanayosema Mama Dangote ni ya kweli ama anaongea tu hivyo ili watu wanyamaze kimya, labda wamechoshwa na maneno ya mashabiki? Lakini huku Harmonize naye ametoa wimbo mpya, na wimbo huo ukionyesha kumjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond naye kutoa wimbo wa kumkashifu na Harmonize, na Lava Lava naye pia akatoa wimbo kumkashifu Harmonize. Watu wakasema kwamba watu wawili wanapambana na mtu mmoja ambaye Harmonize. Harmonize akaona isiwe tabu, akaamua naye kutoa wimbo huu wa kumjibu Diamond Platnumz. Pamoja na Harmonize kutoa wimbo huu ambao ni Wapo, wimbo huo umeonyeshwa kuwa watu hawajaupenda, japo ni mzuri, lakini watu wameonyesha kuto kuupenda wimbo huu na kusema Harmonize anapoteza kipaji chake, anashindana na Diamond, Diamond mwenzie anazidi kuwa juu tu na mambo yake yanazidi kwenda, lakini yeye amekuwa ni mtu wa kurushiana vijembe na Diamond Platnumz. Mwenzie anakuwa juu, anapata show za nje ya nchi na anapata tuzo mbalimbali, lakini Harmonize yeye hazipati hizo tuzo za huko nje wala hizo show hazipati. Kwa hiyo wanamshauri tu aachane na mambo ya kujibizana. Kwa kweli siku hizi Bongo Flava imekuwa kama taarabu, ndio maana watu wanasema sasa hatuna wasanii wa Bongo Flava bali tuna wasanii wa taarabu kama Khadija Kopa. Maana Harmonize furu kurushiana vijembe na Diamond Platnumz. Tunaona Alikiba naye alitoa ule wimbo wa Mediocre unaonyesha kurushiana vijembe. Tunavyoona mtazamo wako wewe, Bongo Flava inakwenda wapi? Inakufa? Ni kwamba wameshindwa kutunga nyimbo ama siku hizi majungu yamekuwa mengi? Hebu toa maoni yako kisha nitayasoma. Kumbuka tu hii ni Rau Media. Kwa heri.